Asifiwe wapendwa. Na kuja na mada inayosema Mungu akikuokoa ama akikuchagua hakuepushi na majaribu, ila anakupa nguvu ya kushinda majaribu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Majaribu utapita, ila atakupa nguvu ya kutoka kwenye hayo majaribu. Ndio maana Biblia inasema ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitakuacha. Naomba tusikilizane. Yaani ni kwamba kwenye bonde la uvuli wa mauti unapita, ila Mungu hatakuacha. Kwa hiyo Mungu akikuokoa ama akikuchagua hakuepushi kupita kwenye majaribu, ila anakupa nguvu ya kustahimili majaribu. Sasa tuelewane vizuri, anakupa nguvu ya kupita kwenye hayo majaribu, yaani unakuwa na uwezo wa kuyamudu. Ndio maana unahitaji uombe sana, unahitaji mtafute Mungu sana ili upate nguvu za kumudu majaribu. Sikiliza wana wa Mungu, Mungu alipomwambia Ibrahim, toka katika nchi yako nenda katika nchi nyingine, huko nitakufanya kuwa taifa kubwa. Mungu hakumuonyesha Ibrahim vikwazo alivyokutana navyo njiani. Mtanielewa. Cha kwanza, mke wake alichukuliwa na mfalme. Haleluya. Cha pili, aligombana na mjomba wake Lutu njiani. Tatu, alikuwa tasa katika maisha yake, lakini Mungu hakumwambia. Wakati anatoka, Mungu alichomwambia alisema, toka katika nchi yako nenda mpaka nchi nitakayokuambia, na huko nitakufanya kuwa taifa kubwa. Yale aliyoyapitia katikati Mungu hakumwambia. Twende tumwangalie Daudi. Utasoma hiyo maandiko. Daudi, Samuel alipoenda kumtia mafuta, hakumwambia atakuwa mtumwa wa Sauli, hakumwambia Sauli atataka kumuua, hakumwambia atakimbia na kuishi katika milima milima, hakumwambia ataenda kujificha kwenye nchi ya Wafilisti mpaka afike kujifanya kama kichaa. Mungu hakumwambia, ila nabii alichosema, amempaka mafuta awe mfalme juu ya watu wake. Ndoto yako uliyoiona, hiyo ndoto ni sahihi, ila haijafikia. Habakuki sura ya 2 anasema, nitajiweka juu ya mnara mrefu ili nione Bwana atakavyojibu na nitakavyojibu juu ya kulalamika kwangu. Bwana akamjibu akasema, iandike ndoto hiyo iwe wazi kwa anayeiona, kwa sababu inafanya haraka kuja kwa wakati ulioamriwa. Sio kwamba unabii uliopewa sio wa kweli. Unabii uliopewa ni wa kweli, ila wakati ulioamriwa pengine ndio bado. Sio kwamba Mungu amekuacha, hapana. Mungu yuko pamoja na wewe, ila wakati ulioamriwa ndio bado. Mungu hakuepushi na majaribu moja kwa moja, ila Mungu anachokifanya anakupa nguvu ya kuhimili. Mungu alimpa ujasiri Ibrahimu wa kuhimili bila mtoto. Mungu alimpa ujasiri Ibrahimu wa kuhimili mke wake akachukuliwa na mfalme, yeye akasema huyu ni dada yangu. Alimpa ujasiri. Hebu fikiria ujasiri wa aina gani? Mungu anakupa nguvu ya kupita kwenye jaribu, sio kwamba anazuia majaribu usiyapitie. Ngoja nikwambie kitu kingine. Yusufu aliota anainamiwa. Soma kitabu cha Mwanzo, miganda 11 inamuinamia, hata mwezi na nyota mama yake na baba yake wanamuinamia. Mungu hakumuonyesha Yusufu akichukiwa na ndugu zake. Mungu hakumuonyesha Yusufu akiuzwa. Mungu hakumuonyesha Yusufu akitupwa Misri. Mungu hakumuonyesha Yusufu akiwa mtumwa kwenye nyumba ya Potifa. Mungu hakumuonyesha Yusufu mke wa Potifa akitaka kumbaka. Mungu hakumuonyesha Yusufu akikaa gerezani miaka na miaka, bali Mungu alimuonyesha mwisho, wakati tayari Yusufu ameshakuwa mfalme. Sasa nisikilize, majaribu uliyoyapitia hayaondoi maana ya Mungu kukubariki. Majaribu uliyoyapitia hayaondoi maono ya Mungu kutimia kwenye maisha yako. Mungu anapokuita hakuonyeshi yale utakayoyapitia, ila anakuonyesha mwisho. Sasa ni wewe uvumilie ama usivumilie, ila neno moja nalijua, atakupa nguvu ya kustahimili, atakupa nguvu ya kupita kwenye hayo majaribu, atakupa nguvu ya kuyashinda, atakupa nguvu. Hicho ndicho Mungu anachokifanya, anakupa nguvu. Mungu awabariki sana. Huu ni ujumbe wa leo. Sasa ingia YouTube Maisha Bora TV, subscribe, like na ushare, na kuomba kwa jina la Yesu. Ingia YouTube Maisha Bora TV, subscribe, share na ulike.
Katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu, na waombee watumishi wako wote watakaosikiza klipu hii. Mungu awape ujasiri na neema. Ni kwa Kristo Yesu nimeomba, amen.